Mikataba hii iliyosainiwa imezaliwa kutoka kwenye makubaliano ya awali. Lile dude lile liloleta maneno mengi ndio limetoa sasa mikataba hii mitatu. Kama ilivyoridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mikataba yenyewe ilishasemwa, na hapa nitumie fursa hii kulishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushauri wao makini na kuridhia azimio la makubaliano ya awali ya ushirikiano na uendeshaji wa bandari tarehe 10 Juni 23. Aidha, nalishukuru Baraza la Mawaziri kwa kubariki mikataba hii mitatu iliyosainiwa kwa mazingatio ya kifungu cha pili cha Sheria ya Ubia namba 6 ya mwaka 2023, the Public Private Partnership Act Cap 103, na kifungu cha pili cha Sheria ya Ununuzi wa Umma namba 5 ya mwaka 2003. Kipekee kabisa au katika hatua hii tuliyofikia, nimpongeze Mheshimiwa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, pamoja na wajumbe wa kamati ya majadiliano iliyoongozwa na ndugu yetu Hamza Johari kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Napongeza pia ofisi ya Mwanasheria Mkuu ambayo kila mara kwa tunamgongea mwanasheria, go and check, go and check, go and check. Na kupongeza kwa miongozo uliokuwa ukitoa kwa kamati hadi hapa tulipofikia. Nawapongeza Mamlaka ya Bandari kwa kazi kubwa, kwa kushirikiana na kamati, kazi kubwa mlioifanya. Aidha, nawashukuru sana wataalamu wabobezi wa Tanzania waliotoka sekta binafsi kwa mchango mkubwa walioutoa. Kwa mintarafu hiyo hiyo, nitumie fursa hii niipongeze pia serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na uongozi wa kampuni ya DP World ya Dubai kwa kushiriki bila kuchoka katika majadiliano yaliyotufikisha kwenye makubaliano haya yanayohusu uwekezaji katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Tunawashukuru kwa uelewa wao na umakini waliouonyesha katika kipindi chote cha majadiliano. Tunafarijika kuwa wameridhia mahitaji na matakwa yetu kama tulivyowabainisha, ambayo yamezingatia matamanio ya wananchi wa Tanzania na maslahi mapana ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bandari ya Dar es Salaam ni mali asili, ni jaha, ni hidaya adhimu tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Bandari hii pia ni lango la biashara la nchi zinazotuzunguka. Bandari hii kuumbwa na kuwekwa kwetu Tanzania inatupa wajibu wa kuhudumia nchi jirani wanaoitegemea.